Ujambo na karibu kwenye Kinaga Ubaga. Jina langu ni Rashid Chilumba. Wakazi wa jiji la kibiashara nchini Tanzania la Dar es Salaam wameshuhudia kizaazaa cha mvua kubwa iliyosababisha uharibifu wa nyumba, kusomba mali ikiwemo vyombo vya moto na kukatiza njia za mawasiliano. Kwenye baadhi ya maeneo kiwango cha maji kilifikia usawa wa kiuno. Mafuriko ya safari hii yaliyakumba maeneo yaliyo na historia ya karibu kila wakati kujaa maji, mfano wa Jangwani, Kigogo na hata Tazara, lakini pamoja na maeneo mengine ambayo wengi walistaajabu kuona kiwango kikubwa cha maji kikifurika. Mgeni wangu leo kwenye Kinaga Ubaga ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Serikali ya mkoa huo inafanya nini kuwasaidia watu waliopatwa na maafa ya janga hilo la asili? Kwanza kabisa tungependa kufahamu hali ni mbaya kiasi gani, kwa sababu picha na video tunazozipata mitandaoni inaonyesha hali ni mbaya sana iliyotokana na mvua zilizonyesha kwa karibu siku mbili tatu mfululizo.
Ndio. Kwanza niweke wazi kwamba Dar es Salaam ni mkoa ambao unapokea maji yanayotoka katika mikoa mbalimbali kuingia baharini. Kwa hiyo maji ambayo yametiririka kwa muda siku mbili yamechangiwa na mvua zilizonyesha ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Mvua hizi ambazo zimenyesha kwa muda siku mbili ni mvua ambazo zimeathiri baadhi ya miundombinu kama vile barabara, lakini vile vile ni miundombinu ni mvua ambazo pia zimeathiri baadhi ya makazi ya watu, lakini vile vile pia ni mvua ambazo zimeathiri maisha ya baadhi ya watu. Na hili la hali kwa ujumla ni kwamba ni kweli kabisa kwamba mvua zimenyesha na ni kweli kabisa kwamba baadhi ya maeneo kuna maathiriko ya barabara, lakini so far kwa population na kwa ukubwa wa mji wetu naweza nikakiri kwamba bado si janga kubwa, kwa sababu liko manageable na tayari tunaendelea na vyombo mbalimbali vya TANROADS, TARURA kushirikiana ili kuhakikisha kwamba baadhi ya miundombinu iliyoharibiwa inarudishwa kwa haraka katika hali yake.
Kabla hatujagusia hili la kurejesha miundombinu ya barabara na madaraja, hebu tutizame hali ya kibinadamu. Kuna taarifa za vifo vya watu kutokana na janga hili la mafuriko alau hadi sasa?
Kwa ujumla, mpaka muda huu jeshi la polisi lilifanya maokozi ya miili miwili ya watu. Jeshi pamoja kwa kushirikiana na Wizara ya Afya watafanya postmortem ili kuweza kujua chanzo cha vifo vya watu hao, kwa sababu imebainika ya kuwa si kila kinachoelea juu ya maji kimekufa kwa maji. Kwa hiyo baada ya taarifa hiyo ndipo tutafahamu kwamba ni idadi gani ya watu, ni wale wale wawili ambao wamekufa kwa maji. Je, ni kweli wamekufa kwa maji au wamekufa kwa janga jingine tofauti na kifo cha maji?
Vipi waliopoteza makazi? Inaonyesha mvua hizi zilikuwa kubwa, picha za video zinaonyesha nyumba zinasombwa, magari. Bila shaka wapo waliopoteza nyumba zao. Hali yao iko vipi na idadi yao ni kubwa kiasi gani?
Nirudie kwa kusema kwamba tayari tunatoa elimu ya kutosha kuhusiana na kuto kujenga na kuto kuishi kando kando ya mito kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayoweza kuathiri nyumba zilizo kando kando ya mito. Vilevile tunatoa elimu kuhakikisha kwamba baadhi ya shughuli hazifanywi kando kando ya mito zinazoweza kusababisha kingo za mito kuhorojeka na baadaye maji ya katika mto kuhama. Na kwa mantiki hiyo, athari za nyumba zilizoko kando kando ya mito zinaendelea kuwa ni kubwa, na tumekusha toa elimu watu hao waweze kuchukua hatua ya kuhama katika maeneo hayo mara moja. Nyumba zingine zote ambazo haziko kwenye mabonde,
Lakini hapa tunazungumzia, tafadhali kidogo, hapa tunazungumzia watu wamekumbwa na janga tayari. Inawezekana kweli hicho unachokisema ni sahihi kuwa mmetoa maelekezo ya watu kuhama, lakini hawajaondoka na sasa wamekumbwa na matatizo. Bila shaka ni jukumu la serikali kuwasaidia.
serikali jukumu lake kubwa ni kutoa elimu, si kuwajengea wananchi nyumba. Ni kutoa elimu ya kuto kujenga katika maeneo ambayo ni hatarishi. Unapotokea na ukaidi wa aina yoyote wa kujenga kwenye maeneo hayo, hiyo sio kazi wala jukumu la serikali la kumjengea mwananchi nyumba mkaidi, kwa sababu maeneo hayo tumekwisha sema ni hatari. Kwa mantiki hiyo, baada ya jambo hili ambalo limekwisha tokea, nina uhakika kwamba wa elimu itapita kila mahali, ili sasa yoyote ambaye alikuwa akiona kama ni mzaha, basi aweze kuchukua hatua kwa haraka.
Lakini ndugu Chalamila, mafuriko haya tunayozungumzia yameathiri karibu wilaya zote, tangu Mbagala hadi Mbezi, Mbweni, Tegeta, kila eneo la mji wa Dar es Salaam limekumbwa na mafuriko. Kwa hiyo wote hawa wamejenga kwenye mito.
Mpaka muda huu ninavyoongea mimi na wewe, Hata mimi usingenipata kama ya mafuriko hayo yangeweza kuwa yameleta athari kubwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Hata mimi usingenipata, ningekuwa nimesombwa na maji nimekufa. Narudia kwa kusema upya kwamba maji yameathiri nyumba zilizo kando kando ya mito. Hakuna nyumba zilizo nje ya hapo zilizoathirika, na kama zipo zilizoathirika ni zile ambazo pia ziko mabondeni ambako ndiko mapito ya maji na ambako ndiko tulikusha toa elimu ya kuhakikisha mabonde yote ambayo ni manjia za maji kuachwa wazi ili maji yasilete madhara kwenye afya zao na maisha yao.
Tumeona vile vile miundombinu ya serikali imeondolewa na maji, madaraja na barabara umetaja mwanzo. Nanyi pia mlijenga miundombinu hii kwenye njia za mito?
Very good. Ni swali zuri sana. Utakumbuka awali nimesema moja ya athari ya kujenga kando kando ya mito na kufanya shughuli za mwanadamu kwenye mito hiyo ndiko kulikosababisha maji kuhama kwenye njia yake kuu kutokana na kuhorojeka kwa kingo za mito na kwenda kusomba ama kuharibu barabara na sio madaraja. Madaraja karibu yote yako intact, lakini kwenye maungio kati ya barabara na daraja, baada ya maji kuhama, ndio huko kulikosababishwa sasa na hizi shughuli za mwanadamu. Na ndio maana narudia tena kwa kusema kwamba tunaporudishia miundombinu ya serikali, sisi wajibu wetu ni kuendelea kuwaasa wananchi wote kuacha shughuli za mwanadamu kando kando ya mito ambayo baadaye maji yanapenya yanakwenda kuharibu barabara, kwa sababu tumehamisha barabara kuu za maji hayo. Kwa hiyo unapokuta daraja limejengwa, kwa lugha nyepesi ni kweli kwamba limejengwa kwenye njia ya maji, na tunatafuta njia ya kuvusha watu kwenye njia ya maji. Watu watapita juu, maji yatapita chini.
Lakini uhalisia inaonyesha ni kwamba mvua ilikuwa kubwa kuliko kawaida, na ndio maana hata miundombinu mliojenga ambayo maji yalipaswa kupita chini na watu juu nayo ilisombwa.
Kilichotokea kama ni nyumba, kama ni mvua ni kubwa, mbona daraja la Center Bridge halijasombwa? Mbona daraja la Tanzanite halijasombwa? Tunachokizungumzia hapo ni hali ya kingo za mito kwa mvua ya aina yoyote, mvua iwe kubwa iwe ndogo, kama kingo za mto zimekuwa disturbed, automatically madhara yatakuwa ni makubwa. Tunachozungumzia kuna madaraja yako kwenye maji na hayajasombwa, ila yako kwenye maji na hayajasombwa. Lakini vile vile kuna madaraja yamejengwa yote hayajasombwa. Kilichotokea ni barabara kumegwa ambayo sio madaraja. Sasa lazima niendelee tena kukiri hapa kwamba kwa nini maji yamehama njia? Yamehama njia kwa sababu njia yake kuu imekuwa disturbed. Nani amedisturb njia kuu? Ni mwananchi anayefanya shughuli katika kando ya mito hiyo. Nini kifanyike? Tuache mara moja, kwa sababu madhara yake ni makubwa, yanaweza kukosti maisha ya mwanadamu na yanaweza pia kuikosti serikali kwa ujumla wake. Je, mpaka sasa tumefanya nini? Sisi kama serikali tumekwisha chukua hatua, na mwananchi naye wa kawaida naye achukue hatua vile vile.
Kwa hiyo unachotaka kusema hakuna msaada wowote wa serikali utakaotolewa kwa watu walioathirika na mafuriko, ikiwemo kupoteza makazi, kwa mfano kama ilivyozoeleka miaka iliyopita kwamba serikali itatoa msaada wa chakula, kuwajengea makazi ya muda. Hakuna msaada huo.
Serikali mpaka sasa haitoi msaada. Inachokifanya inatimiza wajibu wake wa kurudishia miundombinu hasa hasa ya barabara katika maeneo yote ya msingi, ili Watanzania hawa na wewe ambaye sio Mtanzania na mwingine ambaye sio Mtanzania wapite vizuri na kufanya shughuli za kibiashara iwezekanavyo. Mahali popote penye miundombinu ya serikali, iwe ni umeme, iwe ni shule, iwe ni zahanati, kama imebomolewa na maji itarudishwa ndani ya wiki moja, usiku na mchana, hakuna kulala, ili shule hiyo iweze kuoperate. Na kwa mantiki hiyo, kwa nyumba yoyote iliyo kando kando ya mto wowote ambako watu hawa wamejenga huko, serikali kwa sasa itarudisha miundombinu ya barabara na si makazi ya mtu mmoja mmoja kwenye kando ya mito hiyo.
Ndio, ningependa kusikia kutoka kwako. Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba watu wote walioathirika na mvua zilizonyesha siku chache zilizopita wote walijenga kwenye mikondo ya mito?
Naomba unielewe tena zaidi. Umeniuliza swali la serikali kujenga nyumba. Nimekiri kwamba serikali itajenga miundombinu, na inapojenga miundombinu haitoi msaada, inatimiza wajibu wake.
Ripoti ya mwaka 2018 iliyotolewa na Benki ya Dunia, na hii imenukuliwa vile vile na gazeti la nchini Tanzania la Mwananchi, inaonyesha mji wa Dar es Salaam uko kwenye hatari ya kupoteza miundombinu yenye thamani ya karibu trilioni 1.3 kutokana na janga la mafuriko. Hii ni Benki ya Dunia inafanya tathmini, inajua kuwa jiji la Dar es Salaam liko kwenye hatari ya kukumbwa na mafuriko. Mnafanya nini kudhibiti hali hii?
Kuna kazi nyingi zinafanyika. Moja, tunajenga maflyover, tunajenga mitaro mikubwa, tunajenga miundombinu mikubwa kuchakata maji taka, tunajenga madaraja makubwa, na tunaimarisha pia ujenzi wenyewe kuwa katika kiwango cha juu ili kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo sasa inayojengwa kutoka sasa haiathiriki tena na mafuriko ya aina yoyote.
Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, shukran sana kwa kuzungumza nasi hapa DW.
Asante.